Naitwa Ado Shaibu Ado. Nafasi yangu ndani ya chama cha ACT Wazalendo ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi. Kwa nafasi yangu nafanya kazi na waandishi wa vyombo mbalimbali vya habari, lakini Icon TV mimi ninaipa heshima ya kipekee sana na ninaitabiria makubwa kwa sababu wanafanya kazi yao kwa uweledi, wamefungua milango kwa wadau mbalimbali, na sisi watu wa vyama vya siasa wote tunajisikia kwamba Icon ni nyumbani kwetu, hawatubagui na wanazingatia misingi. Na ndio maana nilipopewa habari kwamba tarehe 22 Disemba watakuwa wanaadhimisha miaka miwili tangu walipoasisiwa, nikasema lazima nitakwenda, na nimewashawishi wenzangu katika chama, mimi na jopo langu wote tutakwenda katika miaka miwili ya Icon TV.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you all.
Naam, ni Septemba 2, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa kwanza kukufikia. Nafikiri inawezekana kwa nini niko tofauti zaidi, lakini kikubwa zaidi si issue ya kifuraha sana, ni issue ya kisimanzi, lakini ni issue ya kutia huruma kwa ujumla kama binadamu. Kwa hiyo mtu ambaye unamuona hapa mbele anajulikana kama Immaculata, na kuna kampeni ambayo inaendelea sasa hivi. Kama umeshapitia kwenye kurasa za Instagram, I mean pia inawezekana ikawa na Facebook, kuna kampeni kubwa ambayo inaendelea sasa hivi ambayo inajulikana kama Fighting for Immaculata. Kwa hiyo kikubwa zaidi, huyu binti ameugua kwa takribani miaka 13 na alikuwa mwanafunzi pia, lakini miaka 13 hiyo alikuwa na matatizo mengi zaidi. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuweza kujua nini ambacho kinamsumbua Immaculata, lakini nini ambacho anahitaji kutoka kwa Tanzania na viongozi wetu kwa ujumla. Kwa hiyo naomba tubakie tuwe wote pamoja tuweze kujua. Na as Icon TV, kikubwa zaidi si TV ya kimimi, ni TV ambayo imekuja kwa ajili pia kuweza kuwasaidia ndugu zetu, marafiki zetu ambao wanakuja kupatwa na matatizo kadha wa kadha. Pia nafikiri tuweza kumsaidia Wastara, na sasa hivi ni zamu ya Immaculata pia ambaye ana matatizo ambayo kiujumla ukiasikia kikweli machozi anaweza akakutoka. Mimi naitwa Dani Kaboma, Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, lakini Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma. Naam, uwezo ambao alikuwa nao au ugonjwa ambao ameweza kuugua Immaculata ni ugonjwa ambao umemwathiri kiasi kwamba hata uwezo wake wa kusikia umekuwa ni mdogo, yani ana uwezo wa kusikia kwa mbali sana. Kwa hiyo ili uweze kuzungumza naye Immaculata ni lazima uweze kumwandikia. Kwa hiyo ana kidaftari chake kama hiko unachokiona ambacho anakisoma hapa, lazima hasome ndio wewe uweze kumuelewa au yeye hawezi kukuelewa wewe kwamba ni kitu gani ambacho unachokizungumza kwa ujumla. Kwa hiyo tumemuuliza swali na anataka pia kutujibu Immaculata.
Naitwa Immaculata Charles John, nimezaliwa mwaka 1987. Naumwa kwa muda mrefu toka mwaka 2002. Chanzo cha kuumwa kwangu ni ganzi mwilini, maumivu ya kichwa. Anza kidato cha nne kwa kesi ganzi kali mwanane. Faulu kuingia kidato cha tano na cha sita tayari nikiwa naumwa. Nikaenda shule nimeshika fimbo na wenzangu. Fanikiwa kumaliza mtihani kidato cha sita. Lakini tayari natembea kwa shida sana mpaka mtu anisike. Mpaka mwaka 2006 nikapooza. Pooza nikiwa mwaka wa kwanza shuleni, lakini bahati nzuri nikapata nafuu. 2007 nikaendelea chuo mwaka wa pili. Faulu kuingia chuo kikuu mwaka wa kwanza mwaka 2006. Mwaka 2007 nika mwaka wa pili nizidi kuumwa. 2008 niumwa zaidi na zaidi. 2009 nilimaliza mwaka wa mwisho, nisimamisha shule. Nikaambiwa nipumzike nyumbani kwa sababu nilikuwa naumwa sana. Hata muda mwingine nazimia darasani. Kuanzia mwaka 2008 mpaka leo nimo ndani.
Sikuwa naweza kumudu gharama za matibabu, nilikuwa naishi kwa dadangu. Dadangu alipozidiwa sana mwaka 2009 aliniaga na safiri, akanitelekeza nyumbani kwake. Baki peke yangu pale mpaka nikachukua Wasamaria wema. 2009, 2010 nikapooza. Na 11 na 12 na 13 nimo ndani, 14, 15, 16 nimo ndani. Waweza kupata vipimo nilikuwa sina, wala kujua mimi nilikuwa siwezi. Mwaka 2016 mwaka juzi, kuna rafiki yangu alinitoa kule Kigamboni akanileta hapa nyumbani. Rafiki yangu alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu. Lakini nilipofika mwaka 2016 mwezi wa 9 aliaga kwa babake anaumwa, hakurudi tena. Nikamebaki hapa mama na nyumba. Mwaka 2016 ya mwishoni nipata msaada Channel 10, nikaenda Mwembele. Kufika Mwembele nikapata CT scan moja ya MRI. Kwa hiyo nikana matatizo, kapiga CT scan ya MRI nionekana matatizo si madogo. Matatizo kwenye fuvu la kichwa na chini ya uti wa mgongo. Kabisa nipooze. Kwa hiyo ni matatizo ya kupooza. Pooza kuanzia kichwani, kiunoni kushuka chini. Matatizo wangu nilipopata CT scan ni matatizo kwenye neva, neva zangu zimelala. Ndio kwenye fuvu la kichwa na kiunoni. Tatizo mishipa yangu inalika, mishipa ya damu inalika na mifupa yangu inalika. Kwa hiyo kipimo cha kichwa sikupata kutokana na ugumu wa pesa, nikarudi nyumbani. Niendelea kuhudhuria kliniki, lakini katika kuhudhuria kliniki nilikuwa nimeandikiwa dawa za gharama zangu kwa mwezi 320,000, lakini sijaweza kuzimudu. Kwa hiyo nimo ndani kwa kukosa dawa, matibabu sasa hivi bado sijapata. Nikawa niende kliniki kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya mazoezi, lakini nimekwama kutokana na ugumu wa pesa na uwezo sina. Uwezo wangu alinitelekeza. Sina wazazi walezi, sina wazazi. Wazazi walezi kama ulivyoona hapo, hawana uwezo wote na wenyewe ni wagonjwa. Kwa hiyo mwaka huu mwezi wa 7 tarehe 30 mwezi uliopita, kuna madaktari bingwa. Mwaka huu mwezi wa 7 Julai 30 mwezi uliopita, madaktari wangu walinirufaa kuonana na madaktari bingwa kutoka Apollo Point Mandali. Walipopata majibu kwamba sitaweza kutembea mpaka ninunue kifaa, sitaweza kutembea mpaka ninunue kifaa hiki kitakachoniwezesha kufanya mazoezi na kutembea. Hiki kifaa kinahitaji dawa, chakula, ili niweze kumudu kusimama na kutembea. Na ninapotumia hiki kifaa nikaenda kliniki kila mwisho wa mwezi kujua maendeleo. Kwa hiyo gharama zake ni kubwa, siwezi kuzimudu. Tayari nishapata majibu kwamba bila kifaa siwezi kutembea. Tayari mandali na hali yangu ni mbaya. Ila katika kutafuta matatizo ya kutatua tatizo la kwanza, nipata tatizo la pili tena. Nimeathirika na msongo wa mawazo, sasa vidonda vya tumbo, kuvuja damu ndani ya tumbo. Kwa sasa hivi madaktari wananiambia pia utumbo wangu unalika kwa sababu damu inajaa tumboni. Tatizo jingine, kwa nimekuwa na matatizo mazito, chakula cha kubahatisha. Pale nilipo naishi peke yangu, nilipokuwa naishi na watu, lakini mimi nifue mwenyewe. Nataka kufua lazima na senti za kumpa mtu anifulie. Ikosa na kaa hivyo hivyo. Bali nilipo kila kitu nimejisaidia ndani. Kwa hiyo mtu akunihudumia karibu sina, hata kama tuko hapa tunahitaji pesa sina. Kwa sababu naomba wanatazama walioguswa na mimi, Matibabu niweze kupona. Panaishi kwa mama nyumba ambayo sasa na mzazi mlezi, kwa sababu niko hapa miaka 3 sasa. Kinaya pia hayupo kwa sasa, amesafiri na wagonjwa. Panibaki na wanaye. Kusema wadogo wake amesaidia mambo madogo kama kumchotea maji, sogezea jiko, chakula cha kupika. Zangu santala kaza, hata sijui wako wapi. Nilikuwa na ndugu yangu mmoja tu, lakini sijui yuko wapi, alinikimbia. Ndugu zangu wengine wapo, lakini waweze kunisaidia wanasema hawana. Kuna wengine angalau hata salamu kujua niko wapi hapana, lakini kuna wengine wafahamu niko wapi. Nadai waweze kunisaidia hawana. Kwa sababu ni mama muda mrefu naonekana nimekosa samani, kwa hiyo nipo mimi kama mimi. Maana sio kusaidia viongozi wa serikali, bali niwahi kupata msaada Channel 10, gazeti la Wazi. Tofauti na hapo sija kusaidia mtu mwingine. Nasumbuliwa na matatizo kama matatu au zaidi ya matatu mwilini. Kwanza moja, na tatizo kwenye fuvu la kichwa na kwenye uti wa mgongo. Pili, na vidonda vya tumbo. Kwa hiyo ni mapooza kuanzia kiunoni kushuka chini. Vizuri kupooza nimesababisha siwezi kusikia vizuri. Siwezi kusikia ila sio kiziwi, bali nipate matibabu naweza kusikia kama kawaida. Siwezi kutembea wala kufanya chochote kwa sababu napooza. Naomba Watanzania wenzangu, ikiwa marais, bunge, wasanii au mtu yoyote aliyeguswa na mimi aweze kunisaidia. Napoteza ndoto zangu za kuwa daktari hiyo mwaka wa mwisho. Nimo ndani karibu miaka 16 sasa. Uweze kutoka nje kuliona jua silijue. Sina rafiki wala mtu wa karibu. Tatizo langu linatibika endapo nitapata matibabu sahihi. Gharama zangu za kawaida kama mtu atasaidia matibabu. Hitaji kifaa cha kutembelea ili niweze kusimama, kinauzwa gharama kubwa milioni 4. Hitaji dawa za kutumia wakati nikatumia kifaa, gharama za bei yake ni kubwa, siwezi kuzimudu. Nahitaji kila mwisho wa mwezi kwenda kliniki, lakini uwezo wa usafiri sina, ni mkubwa. Kwenda hospitali na kurudi ni 60,000 usafiri kwa gari. Uwezo wa kupanda pikipiki sina kwa sababu ninapooza. Pia katika yote ya kutendeka nahitaji chakula, kwa sababu cha kifaa ili kinifanye nitembee na kupata nguvu. Takiwa nile nisibe, nikivaa kile kifaa kinisaidia kutembea. Tofauti na hapo, nahitaji kutimiza ndoto zangu. Sina mtu wa kunisaidia, sina ndugu wa karibu. Taji katika kufanya mazoezi nifanikiwe kupona, nifanye biashara. Ananiwezesha yote kumpa mtaji nikafanya biashara yote iweze kumudu maisha yangu. Mimi bado nina ndoto ya kutimiza kama watu wengine. Nahitaji kuwa daktari na nahitaji kuwa mwanamitindo pia. Ndio zilikuwa ndoto zangu hizo. Kwa aliyegusa na mimi anaweza kunisaidia. Anaweza kuja kuniona kama mara zaidi, anaweza kuja kuniona. Kuna namba amehusika, ili mtu apate kirahisi aweze kumwelekeza. Tanzania wenzangu, hata nje ya Tanzania, kwa aliyeguswa na mimi napitia magumu mengi, napitia katika njia ngumu sana. Kuna ajuaye kesho yake. Isema kwa uchungu la kwanza mpaka la saba piga umande, la saba mpaka form 4, 5 mpaka 6 mpaka chuo. Lakini shetani kanitega kaniangusha. Lakini naamini Mungu ni mwema, ipo siku nitasimama na kutimiza ndoto zangu. Kupitia changamoto nyingi, naogolewa na kutengwa na jamii, nikaonekana sina thamani kwa sababu siwezi kutembea wala kusikia, lakini binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo sikutegemea siku moja nitakuwa hivi, ambaye niwasisitiza Watanzania wenzangu nisaidiane, mimi niweze kutembea. Miaka zaidi ya 13 nimo ndani, najua sijui, sina rafiki wala mtu wa karibu. Pata changamoto ngumu, kuoga kwangu changamoto, kula kwangu changamoto, kwenda hospitali kwangu changamoto. Kuna muda ninabanwa sana na tumbo, nasemea Nakosa pesa ya usafiri. Na pesa moja wa mmoja bebo mgongoni nipeleka hospitali. Anaweza kunipeleka mtu hospitali akanitoa daktari akanitoroka. Kwa nikajikuta nimezinduka, yanipeleka hayupo. Kurudi kwangu nyumbani changamoto. Jamani, napita njia ngumu. Ambaye haamini anitembelea nione. Naweza nikamweleza zaidi ya hayo. Lakini tunasisitiza kwamba nahitaji kifaa cha kufanyia mazoezi ili nisimame. Kisha kipata cha kifaa huku nikitumia dawa na chakula cha kutosha. Mimi ni mzima. Kuugua sio kufa. Mungu ni mwema sana jamani. Alifufua Lazaro. Na hapa ni mfano mmoja kwa mnaonisikiliza Watanzania wenzangu. Kisa cha Lazaro na Yesu. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini alikuwa anakula makombo ya tajiri. Lakini Yesu alikuwa anaweza kumsaidia Lazaro chakula. Lakini siku moja Lazaro alikufa, akakutana na tajiri mbinguni. Tajiri aliomba arudi duniani kuambia wenzie alishindwa. Kwa na mimi naishi na binadamu wenzangu, lakini kwa aliyeguswa kunisaidia mimi. Tume mchango wake kupitia 0716 0719 46 43 41, namba za mgonjwa. Rudia tena, aliyegusa kunisaidia tuma mchango wake kupitia 0719 46 43 41, namba za mgonjwa direct. Kwa mawasiliano zaidi, maelekezo na jinsi nilipo, tunatumia namba 0679 97 97 85 kwa mawasiliano zaidi. Anaweza kutumia mchango wake, mimi sisikii. Kwa mawasiliano kwangu ni SMS tu. Kama atataka kupiga atumie namba hizo kwa mawasiliano.
Asante na shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umeamua kuchagua Icon TV. Mimi naitwa Dan Kaboma, the Icon mwenyewe, steering wa mji, lakini mimi ndo Icon TV CEO. Lakini kuelekea Desemba 22, 2018 ambao tunakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu. Na nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wote ambao wameweza kusababisha Icon TV iweze kuwa kama Icon TV ambapo inaonekana pia sasa hivi. Na kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo pia tumeweza kukutana nazo kama binadamu, lakini kama chombo chingine pia cha habari. Na moja ya changamoto kikweli ambayo naikumbuka mpaka sasa hivi na sidhani kama nitaweza pia kuisahau ni nakumbuka mwaka jana wakati tunatoka kazini, ilikuwa ni maeneo ya Sinza, tuliweza kuvamiwa pia na vibaka na kuweza pia kunyang'anywa vifaa vitendea kazi pia kwa ujumla. Kwa hiyo kitendo ambacho pia kiliweza kuturudisha nyuma kwa asilimia kubwa pia zaidi. Kwa hiyo kikweli ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu kwanza ilikuwa ni kipindi ambacho tunaanza, unaona. Kwa hiyo baada ya kuturudisha nyuma hatukuwa pia tena na vifaa vingine ambavyo viliweza kutusaidia kwamba sisi tuweze kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo tuliweza kusimama pia kuto kuendelea pia na kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Ziko nyingi na tutaendelea kujulishana zaidi kadri ya muda pia utakavyokuwa unaenda kuelekea Desemba 22.